Wanawake mara nyingi wanaogopa kwa sababu hawana ujasiri. Akiongea ongea kidogo anaangalia chini, anafanya hivi, naomba kura zenu. Unaangalia chini na atakupa kura. Unaweza kuwa uangalie machoni, naomba kura zenu, manake mimi ni yule, ile shida yenu ile mliokuwa nayo wakati ule imepata mkombozi, na mkombozi ni mimi hapa, mimi mnanifahamu ni mama fulani. Yote hivyo ni saizi yangu, ninaviweza. Ungejua kuongea tu kwa confidence inawapelekea watu message. Sasa tukiwa nyoronyoro, sauti za nyoronyoro ni chumbani. Ukifika mbele za watu unaongea sera, so unaweza sauti za chumbani kwenye hadhara. Sauti nyororo ni chumbani jamani. Ukiwa mbele unaomba na wewe haki ya kuongoza wananchi, unatakiwa uwe jasiri, uongee kiujasiri, eh? Hata kama sauti ikiwa nyororo, maana wengine wameumbwa na sauti nyororo, lakini hiyo nyororo hiyo hiyo iwe ina ukakamavu ndani yake, iwe ina ujasiri ndani yake. Sasa lakini kama wewe kiongozi ambaye unatakiwa uende ukawaambia kina mama ni wawe jasiri, wewe mwenyewe pia uko nyoronyoro, itakuwa ni mtihani, ni changamoto. Wewe mwenyewe afisa maendeleo unatakiwa uwe ngangari. Kwa mwaka 2025 mkoa wa Singida umeonyesha maendeleo katika uwakilishi wa wanawake kisiasa ikilinganishwa na 2020 ambapo majimbo yote 8 yalikuwa wabunge wanaume, lakini kwa mwaka 2025 tumebahatika angalau majimbo mawili yamechukuliwa na wanawake. Na actually ingekuwa matatu, yameponea tu chupuchupu, ingekuwa matatu. Sema tu Mungu alisaidia likachukuliwa huko, lakini wanawake bado tunatakiwa kufanya jitihada kuweza kuchukua hayo majimbo. Vile vile idadi ya madiwani wanawake kata imeongezeka kutoka 4 hadi 6. Kutoka 4 hadi wangapi? 6. Lakini tukifanya kimahesabu kwa kweli hiyo difference is insignificant. Tukifanya ile masuala ya asilimia na unakuta tu hiyo difference yani haijaongeza kitu cha maana. Kutoka 4 kwenda 6, udiwani unaongoza tu kata. Kata tu. Lakini Mwenyezi Mungu akituweka hai na akitupa uzima na kwa neema ya Mungu tukabaki katika nafasi, tukaweza kuwepo labda Singida au nini, tutajipanga vizuri. Na mimi pia nitakuwepo moja. Maana wanawake wale si swala tu la kuambia kwamba jamani tumeshawaelimisha, ukifika pale hebu uwe ngangari, haitoshi. Inatakiwa kuwe na mentoring continuous, mtu yuko hapo mgongoni anakumenta. Wanawake yani ni ngumu. Atakiwa yani, ungejua kuzaliwa na confidence ni karama pia. Mwingine hajafundishwa kokote, lakini kana confidence.